Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzipepesa kutafuta mahala pengine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo. Pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako kwenye upande wa comment na kuweza kushare mawili matatu kutoka sehemu unayotoka kuhusiana na taarifa zetu. E bana, unafahamu mchezo dhidi ya Coastal Union wakikaribishwa na wekundu wa Msimbazi pale Benjamin William Mkapa, uwanja wa Taifa, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa 32 kwa wekundu wa Msimbazi, ikiwa tu waliingia kwenye mchezo huu kwa umuhimu wa pointi moja, lakini wameweza kufanikiwa kuibuka na alama tatu ambao zimeweza kuwapelekea kuweza kuibuka mabingwa mara nne mfululizo kwenye chati za Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo huo ambao ulianza kupigwa pale majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki umeweza kumalizika vyema kabisa kwa mnyama Simba kuweza kupata bao 2-0. Bao hizo zimeweza kufungwa na Chris Mushimba Mugalu kutoka Kongo, raia wa Kongo ambaye anachezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na John Raphael Bocco. Nafahamu pia wote hao wako katika kinyang'anyiro cha wale ambao wanahitaji kuweza kubeba kiatu cha mchezaji bora ama mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa unafahamu baada ya mchezo huo kuna mtu anaitwa Haji Sunday Manara. Haya, huyu ni msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Msimbazi official kabisa. Na unafahamu kwamba wamebeba ubingwa, na unajua kwamba Haji Sunday Manara hawezi kuondoka hivi hivi kwenye kurasa za mitandao yake ya kijamii bila kuacha neno lolote, na mimi hapa nikaona vyema kabisa kuweza kusogezea wewe mshabiki wetu, mfuasi wetu, mtu muhimu kabisa ambaye unatufuatilia kila siku kuhusiana na taarifa zetu, niweza kusogezea kila ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara baada ya kuweza kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Coastal Union, na pia kwa kuweza kutangazwa kama bingwa mara 4 mfululizo kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mwaka 2020-21 ambao umeweza kukamilika. Sasa mimi nakusogezea alichokisema Haji Sunday Manara. Manara alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika na kuweza kuambatanisha kwamba alhamdulillah, anashukuru Mwenyezi Mungu, akaandika champion again kwa mara nyingine, yani akaandika mabingwa kwa mara nyingine, afu akaandika bado nyingine sita, yani bado anasema kwamba bado mara nyingine ya sita kwamba ndio wataweza kuachia ubingwa huu ambao wanauchukua sasa hivi, yani kwamba wachukue mara sita mfululizo ili ndio baadaye watakuja kuweza kuachia. Hii sio kauli ya Haji Sunday Manara kwa mara ya kwanza kusema kwamba ubingwa watachukua mpaka 2025 ndio wataweza kuachia huu ubingwa aweze kutafuta na kumwangalia, yani sio kutafuta, ni kumwangalia nani wa kuweza kumwachia. Na mara nyingi amekuwa akiweza kuitaja Azam FC kwamba ndio wanaweza kawaachia kikombe hicho na sio Da Young African. Na pia ameweza kusisitiza kwamba ama Da Young African wasahau kuhusiana na ubingwa, yani yeye anapenda kuita jina la Utopolo ambalo amekuwa akiweza kuliita mara nyingi sana kuhusiana na Da Young African. Bana, ongera kwa wekundu wa Msimbazi, mashabiki wote ambao wanafuatilia katika chaneli yetu ya Winner Media kila siku, siku zote mmezidi kuungana nasi, na pia tunawapa pongezi kwa kuweza kuchukua ubingwa kwa mara nyingine ya 4 mfululizo. Ongeleni kwenu wote ambao mnatufuatilia kupitia Winner Media. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na kauli ya Haji Sunday Manara. Weka maoni yako hapo chini kuhusiana na ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa wekundu wa Msimbazi. Unahisi amestahili au vipi? Pia weka maoni yako hapo kuhusiana na taarifa zetu ambazo unaziona hapa Winner Media kila siku kwenye chaneli yetu. Mimi hapa naitwa Kidi.